Muda mrefu watu wamekuwa waombaji. Kiwango cha ulimwengu kilichofikia sasa hakihitaji waombaji peke yao,
It does not need only prayer warriors.
kinahitaji waombezi.
It needs intercessors.
Sasa kuna tofauti gani kati ya waombaji
Now, what is the difference between prayer warriors and intercessors?
na waombezi? Namba moja, waombaji wengi wanaamini katika nguvu tu.
Prayer warriors, they believe in power alone.
That's why they are called prayer warriors.
That's why ndio maana wanaitwa waombaji.
They are aligned in power
Wanaamini juu ya nguvu
and neglect knowledge.
na kupuuzia maarifa.
Kai. So the difference between an intercessor and a prayer warrior, it is one aligned in power and one aligned with both power and knowledge. A prayer warrior believes by prayer he can change anything.
Nguvu na maarifa. Mwombaji anaamini kwa maombi tu anaweza akabadilisha chochote.
Kwa hiyo anaweza akasimama akaanza tu vita na kusema navunja na haribu, lakini kwa kweli hana uelewa wa kina juu ya kile anachokifanya.
He can stand and just start breaking things. He doesn't have a deep understanding on what he is doing.
But an intercessor,
But mwombezi,
mwombezi, hachukui hatua mpaka amejua nini anatakiwa kufanya.
he does not take a step until he knows what he needs to do.
Kuna familia ambazo zinahitaji intercessions.
There are families who need intercession.
Kuna mataifa ambayo yanahitaji intercessions.
There are nations which need intercession.
Ulimsikia yule dada aliyetoa ushuhuda jana, namna ambavyo alimhubiria mtu akaokoka?
Do you hear the lady who gave the testimony?
Hivi mlikuwepo au mkuwepo?
The way he preached, and that person when was saved, because
Alafu yule mtu alipookoka kumbe ana mizimu. Mnakumbuka yule dada? Alafu ile mizimu ikaenda, akamhubiria, akaenda hadi kanisani, yule dada akaokoka.
and those ancestral spirits,
Ile roho ikawa inamtokea kwenye ndoto.
that lady was born again, but that spirit was coming into her dreams.
Kwani umemhubiria mtu wetu?
Why did you preach to a person?
Kwani unamkumbuka? Nikakwambia kwa nini waombaji wanapigwa. It is easy for a prayer warrior to be defeated, but it is not easy for an intercessor to be defeated.
Why? Ni rahisi kwa mwombaji kupigwa, lakini sio rahisi kwa mwombezi kupigwa.
Yule dada ameenda amemhubiria mtu ofisini, eh?
That lady went and preached to someone and was saved.
Akaokoka, si yupo hapa? Alipookoka yule mtu akamleta na kanisani.
When that person was saved, she brought her to church.
Baada ya muda yule mtu aliyemleta kanisani akainua vita na yeye.
After some time, that person raised war against her.
Baada ya muda akashangaa amefukuzwa kazi.
After some time, she was chased from the work.
The same person aliyemwombea hadi akaokoka na akamuongoza sijui sala ya toba, eh?
The same person she preached to and saved
Akamleta kanisani, akamchafua na kanisani.
and brought to church, and she was defiled in church.
Je, Mungu anashindwa kusaidia watu? Mungu anaibisha watumishi wake namna hiyo?
Can God humiliate his people?
It is very easy prayer warrior to be defeated. Ndio maana tuna waombaji wengi wenye vifungo.
Ni rahisi kwa mwombaji kupigwa. We have many prayer warriors with fasting.
But intercessors, they are free from cage. Ananias was not a prayer warrior. Ananias was an intercessor.
Anania hakuwa mwombaji, alikuwa mwombezi.
I will show you the dimension of this man.
Nitakuonyesha kiwango cha huyu mtu.
Kile kiwango ambacho Mungu anamkamata Sauli, anamuelekeza kwenye nyumba ya Anania.
God catches Saul and tells him to go to Ananias' house.
Wakati huo waombaji wengi walikuwa wameshakatwa vichwa na Sauli.
Saul
Wanasema tutaomba tu. Wanataka wawataki, tutaomba tu.
will pray.
We tutaomba tu. Sauli anashuka anaondoa vichwa vyao.
Saul comes and take and kills them.
Anania yuko chimbo, sema amina. Ananias was not known before. I will show you intercessors are, they are sick.
Ananias hakujulikana.
Most of prayer warriors, they are seeking for visibility. But intercessors, they have been hidden somewhere.
Waombaji wengi wanatafuta kuonekana.
Aboko pahatasia bahatako. Wejiulize, Anania naye angekatwa kichwa kama na yeye yuko kwenye mikumbo ya watu.
If Anania was killed.
But Ananias was somewhere hiding himself.
Lakini Anania alikuwa mahali amejificha anaomba.
Prayer. Hapo shika pahatakaya. Siki mayoko shika. He had the knowledge and understanding. The moment he was praying, the Lord revealed a certain revelation to him.
Alikuwa ana maarifa na uelewa.
He said, Ananias, I have arrested someone.
Mungu akamwachilia ufunuo.
Nimekamata mtu anaitwa Sauli, namleta kwa, akasema no, huyu namjua.
I've raised called Saul.
Kwa nini anasema namjua? He have already learned the history.
Why he said he knows?
The time we are right now, and the time we are going, we need intercessors.
Sasa na tunachokiendea, tunahitaji waombezi.
Prayer warriors will be defeated.
Waombaji watashindwa.
Ndio unashangaa mtu ananyuka anasema nimesimama hapa kwa mamlaka niliyopewa na kufuta na kufuta, kesho anafutwa yeye.
Someone comes and says, I have stand here, I will erase you, erase you, and the ones who becomes erased.
Mpaka unashangaa kwani Bwana hajamtetea? Madam, the time we are, we have to shift to hey, for intercessions.
Kipindi tulicho nacho lazima tuhame.
Elia wakati anamwambia Mungu kwamba nimebaki mwenyewe,
When he told God, I am the only one remaining.
Kwa hiyo ni bora nife. Mungu alimwambiaje?
I should rather die.
Ninao wengine 450 wasiopiga, walikuaga wapi?
God told him there are more 400 people that they do not
Eh? Walikuwa wapi hao? This is what we call intercessors.
meant. Hawa ndio tunaowaita waombezi.
They are not for visibility.
Sio kwa ajili ya kuonekana. Hawapo kwa ajili ya kuonekana.
They are interceding.
Ni waombezi.
Kuna watu hujawasikia kabisa kwenye hili taifa la Tanzania wakiongea chochote.
There are people you have not heard they spoke anything.
Haimaanishi hawana cha kusema. They are somewhere.
Wako mahali wanaomba, wanafanya maombezi.
Intercessors. The dimension we are right now and the dimension we are going, we are not wanting for prayer warriors.
Kiwango tulichopo tunachoendea.
They believe in what prayer can do, but they don't know how it can be done.
Hatutafuti waombaji, wanajua nini prayer kinafanya lakini hawajui namna gani inafanya.
Hawajui namna gani. Punga mkono kama unaelewa. Yaani waombaji wanajua maombi ni kila kitu, maombi yanafanya kila kitu, lakini hawako tayari kujifunza yanafanyaje fanyeje.
Prayer warriors, they know prayer is everything. They can do everything. But they're not ready to learn how it can be.
Wao wanachojua by prayer everything is possible.
Wanachojua kupitia maombi kila kitu kinawezekana.
Kwa hiyo akinyanyuka anasema tuombe.
When they raise, they say, let's pray.
Hakuna kinachoshinda maombi.
Nothing can defeat prayers.
Lazima tuvunje, lazima tuharibu, lazima tusete.
We have to break. We have to destroy. We have to,
Tunaseta, hajui hata kuseta ni nini. Tunaseta, tunakanyaga, tunafanyeje? Waombaji hao maskini ya Mungu, lakini hawajui maombi yanafanyeje kuseta.
they don't know.
You must train your children not just to become a prayer warriors.
Lazima ufundishe watoto wako sio tu kuwa waombaji, wafikishe kwenye kiwango cha kuwa waombezi.
Bring them to the dimension they become intercessors. Makanisa yawaondoe watu katika kuwa tu waombaji makanisani, yawafikishe mahali yawe they are intercessors.
Church should bring people into a level to become intercessors and not prayer warriors. They're not ready to stay, listen to God.
Daniel was not just a prayer warrior. Daniel was an intercessor.
Daniel alikuwa mwombezi by reading books and to know seasons.
Kwa kuvisoma vitabu na kuyajua majira, akagundua muda wa kukaa utumwani umeisha. Kwa hiyo aliomba kulingana na ufahamu aliokuwa nao.
He saw according to the understanding he had.
Mwombaji haombi kulingana na ufahamu, anaomba kulingana na anachojua maombi anaweza kufanya.
A prayer warrior does not pray according to understanding, but according to what prayer can do.
Kwa hiyo anaweza akanyakua tu, nakuja kwa jina la Yesu, ninachukua, ninanyang'anya.
We are coming in the name of Jesus. I'm taking
Unanyang'anya. Kuna wengine wameenda kunyang'anya nyumba za kupanga za watu.
the people who have gone to take the houses they have rented.
Sema amina kama unanielewa. Yaani unapangishwa kwenye nyumba ya kupanga, huyu jamaa amezindika nyumba yake, unaanza kuhisi vita kwenye maono, halafu unasema umesema kwenye neno lako kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yetu umetupa kupatawala.
You rent in a house. You start feeling warfare. And you start praying that every place I step on, I shall take.
Na hapa hata kama walizindika, iwe ni sadaka ya mtu, iwe ni sadaka.
And here
Shetani anasema okay, uko tumboni kwangu na bado unanikwarua, nitakuonyesha vizuri.
the devil says, okay, you're in my stomach and you're still scratching.
Intercessor akishajua kuna shida kwenye ardhi aliyoingia ama nyumba ya kupanga, anamuuliza Mungu, nifanye nini?
Mwombezi, when he knows there is a problem in a house he rents, he asks God, what should I do?
Mungu anamwambia, hii nimekupa mamlaka, utakaa hapa lakini nitakufunika.
God tells him, you shall stay here and I will cover you.
Au nimekupa mamlaka kwa sababu hii ni mamlaka nyingine, nakupa nguvu ya kuvunja na nitakupa hekima namna ya kuvunja. Anafundishwa cha kufanya, ndio anafanya.
Or God,
Lakini muombaji anasema nimeshajua, nimeshajua kwa jina la Yesu.
but a prayer warrior, I have already known, in the name of Jesus,
Kwanza mama mwenye nyumba tangu siku ya kwanza nilimuona ni mchawi. Tangu siku ya kwanza nilimuona ni mchawi.
since the first day, I saw him as a witch.
Kwa hiyo namshika, nagonganisha kichwa chake, na kipiga ukutani, na kuua kama navyoua panya, kwa jina la Yesu aliye hai, na kufukuza wewe, moto kufuate nyuma na mbele.
So I cut you. I kill in the name of Jesus. I chase you away. Fire shall chase you behind.
Wachawi wanakaa wanasema, samahani, umekuja hapa hivi, unajua kwa nini unaingilia vitu ambavyo sio vya kwako, vitu visivyo kuhusu?
The witches say, excuse us. Why are you entering in the rooms that do not concern you?
Kuna wengine Mungu atawaambia, mwanangu nakupenda, lakini hapo ondoka. Ama anamwambia Mungu, nimekuelewa, asante Bwana, nitapata nyumba nyingine.
There are people who God will tell you, my son, I love you, but you have to stay out of this place.
Anakaa. Kwa nini? Tofauti kati ya muombaji na intercessor ni maarifa.
Why? The difference between an intercessor and a prayer warrior is understanding.
Mmoja anaamini kile maombi anaweza kufanya,
One understands what prayer can do,
lakini mmoja anaamini kile ambacho anajua maombi anaweza kufanya.
but another understands what prayer can do.
Huu sio wakati tu wa kuomba. This is not the only time to pray, but we must know how prayer works.
Lazima tujue jinsi maombi yanafanya kazi.
We know prayer it works, but how?
Kwa namna gani?
Tunajua maombi yanafanya kazi, lakini namna gani?
Kwa namna gani?
There is a dimension in life people need just to understand the mystery behind intercessions and prayer warriors.
Kuna kiwango kwenye maisha watu inabidi tu ajue siri juu ya maombezi na maombi.
Waombaji wakiwepo ndani ya kanisa, kanisa likipigwa wao ndio wa kwanza kuondoka. But an intercessor, they are there until they see the kingdom is established.
But mwombezi yupo mpaka waone ufalme umeimarishwa.
Kwa sababu wanajua hii ni vita.
They know it is a war.
Anaweza akapigwa mama mchungaji, anaweza akapigwa mchungaji, waweza wakapigwa wazee wa kanisa, inaweza kapigwa kanisa, lakini muombaji anasema ngoja nijiokoe, anajitafuta mahali.
Can be hit the wife of the pastor, the elders of the church. Their prayer warrior says, let me save myself.
Lakini muombezi anasema I was born here for this purpose. Yani niliwekwa hapa kwa wakati kama huu.
But an intercessor says, nimewekwa. In a time like this, I was placed here.
Ukioa mke muombaji hujapata bado.
If you see a wife that is a prayer warrior, you have nothing yet.
Siku akijua madhaifu yako atakukimbia.
The day she knows your weakness, she'll run away.
But if you can marry an intercessor,
But if you marry mwombezi,
this intercessor pray by understanding.
huyu mwombezi ataomba kwa uelewa.
Kwa hiyo kuna vita atakutana nazo kwenye ndoa yako.
There is something she will meet in the marriage.
Alafu ataanza kumuuliza Mungu, Mungu atampa majibu, atayashughulikia yeye ndani kwa ndani.
She will ask God and God will give her answers. And she will deal with that.
Baadaye unaona nini? Unaona kile ile hali inanyamaza.
You'll see that situation is silenced.
Mungu anataka mjue ya kwamba nyakati ulizonazo is not just only for prayer warriors.
God wants you to know that huu wakati ulionao
This is a time for intercessors to stand in their position, to intercede for their nations,
ni wakati wa waombezi kusimama kwenye nafasi yao, kuomba kwa ajili ya mataifa, kuomba kwa ajili ya familia, kuomba kwa ajili ya makanisa, kuomba kwa ajili ya siasa.
to intercede for their families, to intercede for churches and ministries, to intercede for political situation in the land. Aha, another difference.
Tofauti nyingine,
Nimesema ya kwanza ni kwamba prayer warrior ni mzee wa power. Anaamini maombi anachoweza kufanya.
they believe on what prayer can do, but how, they don't know.
Lakini namna gani? Ola. Lakini intercessor anaamini vyote, maombi yana nguvu, lakini nifundishe kuomba.
The mwombezi knows.
Sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutufundisha udhaifu wetu.
We do not, the intercessor will say, we do not know how to pray, but the Holy Spirit will teach us how to.
Sema amina kama unanielewa. Udhaifu wa pili, tofauti kati ya muombezi
The second thing, the difference between an intercessor
na muombaji
and a prayer warrior.
ni kitu
It is what it's called
kinachoitwa hekima.
wisdom.
Hekima.
Wisdom.
Intercessors wengi Mungu amewajalia roho ya hekima.
Waombezi, they have the spirit of wisdom.
Waombaji wengi ndio maana ni wasengenyaji. Hujawahi sikia waombaji? Waombaji wengi ni wambea wambea.
Many prayer warriors are gossipers.
Asisikie habari yako. Kuna watu wanaogopa vikundi vya maombi kanisani, hawezi kujoin.
The people who are afraid of prayer groups because they are gossipers.
Maana wambea. Gossipers. But an intercessor, they have wisdom.
But mwombezi wana hekima.
They are warriors. My God.
Waombaji,
Wamekaa maana hawana hata maarifa. Amina.
they don't even have understanding.
Tumesikia habari fulani.
We have heard about,
Yaani anaileta kana kwamba ni prayer point, kumbe anaeneza umbea.
as if it's a prayer point, but it's a gossip.
Bwana asifiwe. Sema amina. Tumesikia habari fulani.
We have heard about something,
Amen. Lakini nimeona niilete, naona itakuwa na madhara kwenye mwili wa Kristo.
but I felt like bringing it. I feel like it will bring distraction in the body of Christ.
Huku rohoni anasema natamani wajue kwa kweli. Yaani habari isipojulikana itakuwa mbaya.
If this is not dealt with, it shall be bad.
Kwa hiyo anaeneza umbea kwa namna ya maombi.
He brings prayer in a way of gossip.
Kwa hiyo nyinyi mnafikiri kwenye kundi mwenzenu amewaletea taarifa ya maombi, kumbe mwenzenu amekuja kunyea mioyo yenu, amekuja kuichafua.
You feel like someone has brought information about prayer,
Na mkimsikiliza mnashangaa wote mnaumia moyo, wote mnavunjika moyo, wote mnaacha hata kama mlikuwa mnamtumikia Mungu, moyo wa kutumika unakufa.
and when you listen, you all be destroyed.
Mmeletewa mbea, sio mjaletewa prayer point.
The spirit of serving is destroyed because of that gossip.
Waombaji wengi wamenyimwa hekima,
Many prayer warriors do not have wisdom,
lakini hakuna intercessor asiye na hekima. Hao ndio Biblia inasema ninyi ni mawakili wa siri za Mungu.
but no waombezi without wisdom.
Mungu yuko tayari kuwafunulia vyovyote. Muombaji anangoja taarifa za nje, intercessor taarifa anapewa na Mungu mwenyewe.
Prayer warriors wait for the information outside. Intercessor receives information from God himself.
Ukiona taarifa inakupata kabla ya taarifa ya Mungu, wewe ni muombaji tu. Hey.
If you see that you get information outside before God, You are a prayer warrior.
Lakini intercessors Mungu anawaamini. kuwaletea taarifa kabla ya mambo kutokea hadharani.
Intercessors believe that God will give them information before things happen.
Kwa kuwa ni tabia ya Mungu kutangaza mwisho tangu mwanzo.
It is the habit of God to declare the end before the beginning.
Wewe unaona mtu anakuletea taarifa, unamuuliza samahani, kwani wewe umeipata wapi? Sasa nimeisikia sikia tu huko nje, nikaona nililete hapa tuombe, jua mmefeli wote.
You hear someone has brought you information and you ask him, where do you get this from? You're full of faith.
Anasema nikaangalia miongoni mwao nami nikastaajabu,
And he said, I was wondered.
kwa kuwa hapakuwa na mwombezi.
There was no intercessor.
Sio waombaji.